Bwana Yesu asifiwe mpendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Francine na ninawajia na neno la Mungu. Leo tazungumzia kuhusu HEKIMA. Tazungumzia kuhusu HEKIMA, tazungumzia kuhusu kujizuia. Maana wakati una HEKIMA unaweza kujizuia, na HEKIMA itakusaidia kujizuia mambo mengi sana katika maisha yako. Kukosa HEKIMA inakufanya una uhusiano wako na Mungu imeharibika kwa sababu unashindwa kujizuia katika maisha yako. Bwana turumie sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura yake 25 mstari wa 28 ama 25 mstari wa 28. Tutasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: mtu asiyeweza kujizuia hasira yake ni kama mji usio na mlinzi unapojaribiwa. Amen. Mtu asiyeweza kujizuia ni kama mji usio na mlinzi unaposhambuliwa. Amen. Mpendwa, je, unajua kujizuia? Unajua kuzuia hasira katika maisha yako? Ama wakati unapokasirika, hasira na kutawala na haujui kujikontrol ama haujui kuzuia, hauna HEKIMA. Kukosa HEKIMA ni kitu kibaya. Kukosa HEKIMA inaweza kuharibia uhusiano wako na Mungu. Kukosa HEKIMA na kuharibia uhusiano na Mungu na kuharibia uhusiano na watu, inakutuma unapoteza baraka yako. Sikia mpendwa, unajua mwenyewe kwamba hii ni kitu kibaya na inabidi ukiache, lakini unashindwa, hauna discipline ndani yako. Mkristo ni mtu anapaswa kuwa na discipline, na wakati unatumia unakuwa na hii discipline, unakuwa na HEKIMA, unajua kujizuia, hauache hasira kutawale, hauache tabia hiyo mbaya ikutawale, lakini we mwenyewe unajidiscipline, unasema hapana, hii ni kitu kibaya, inabidi niweze kusimama, nijue kujikontrol ama kujicontrol. Bwana kurumie mpendwa. Maandiko nasema ni kama muji isiyo na mlinzi inapojaribiwa. Mpendwa mwenyewe hauna HEKIMA, haujui kuzuia hasira yako. Wakati unakasirika, haujui kujizuia, unanena ovyo, unagombana kwa maneno, unagombana kwa ngumi, unatukana, hauna kujizuia, hauna HEKIMA. Bwana kurumie sana. Mkristo ama wewe ambao unanisikiliza, hata kama uko Mkristo, kama hauna HEKIMA, haujui kujizuia, utakosa uhusiano hata na marafiki, utakosa uhusiano na wandugu kwa sababu hauna HEKIMA. Wakati hasira inaingia, unaongea ovyo gisi unataka. Sikiliza, kinachoingia ndani ya mtu akimchafue, lakini kinachotoka kitakuchafua. Bwana kurumie mpendwa. Jua kujizuia, mwambie Bwana akuumbie moyo mpya, moyo wenye kupondeka, moyo wa upole, moyo wa kiasi, moyo wa uvumilivu, akupatie HEKIMA uweze jua kisha kujizuia. Wengine hii hasira ni pepo. Hasira ni pepo, ni shetani mzima anaingia na kutawala. Paulo akasema si mimi niishie, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya! Kwenye Kristo anatawala, kwenye Kristo anaishi, kuna amani, kuna upendo, kuna furaha, kuna utulivu, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna kusamehe, kuna uvumilivu. Haleluya, na mengine. Lakini kwenye hakuna roho wa Mungu, ni pale unakutana mtu shetani anatawala. Hasira ikiingia tu, huyo mtu anabadilika, anasema gisi anataka, anatukana, anapigana, kwa sababu shetani ameingia. Shetani ana mambo haya matatu makubwa: kuiba, kuua, kubomoa. Sasa wakati unamkaribisha huyu mtu, huyu anakuja kuua na kuiba na kubomoa, faida utamtosha kweko wapi? Ataiba baraka zako, atabomoa maisha yako, atabomoa ndoa yako, atabomoa uhusiano wako na marafiki zako, atabomoa uhusiano wako na Mungu, atakuharibia hata kazi, ataharibu kila kitu. Kisha naiba. Atakuibia baraka, atakuibia kibali, atakuibia. Bwana turumie sana. Hana chema, kitu chema shetani. Hana.
Anaweza kupa leo, unaona kwamba kweli niko sawa, alinipa, niko sawa, lakini mwisho itakuwa mubaya. Lakini Bwana akikupatia, baraka za Mungu zinadumu. Jina la Bwana lipewe sifa na halina masharti, hakuna masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, mwambie Bwana akupatie HEKIMA, uwe mtu wa kujizuia, usiwe mtu wa kutawaliwa na hasira. Ujue kujizuia, ukuwe na discipline. Mtu wa Mungu ambaye mtu ambaye ana HEKIMA ni mtu mwana discipline, anajua jinsi ya kujicontrol, anajua jinsi ya kujizuia kutenda yale ambayo yasiyofaa, na mbele ya kufanya jambo anajiuliza kwanza, ili jambo nikilifanya matokeo yake yatakuwaje? Kwa watu wengine itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Lakini mtu mwenye ana HEKIMA hana wakati wa kujiuliza, ili neno nataka kufanya, hili nataka kunena, je, litajenga wengine, litaumiza wengine, litabariki wengine mara moja tu. Kama mtungi, kama galon ama galon, kama galon ama galon yenye haina maji, ukitwanga chini italia kama bomb, kama ni bomb sana. Watu wote kwenye watu watasikia, watafikiri ni bomb inaanguka hapo, kwa sababu hakuna kitu ndani yake, hakuna roho wa Mungu. Bwana turumie sana, hakuna HEKIMA. Yaani mtu mwenye ana HEKIMA ni kama hiyo galoni yenye haina mo kitu, ikianguka chini kelele ni kelele. Na mtu mwenye ana HEKIMA, mtu mwenye ajua kujizuia ni kama galoni yenye kitu, kelele ni si kelele, kinachotoka ndani yake hana wakati wa kuzungumza ulimi wake, ajiulize nitasema, nitajenga, itabomoa, itabariki. Kwa sababu hakuna HEKIMA, hakuna Mungu ndani yake. Ni muji yenye haina mulinzi. Bwana turumie sana. Mlinzi wetu ni nani? Ni Mungu. Tusome katika kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 5 mpaka 7. Yakobo sura 3 mstari wa 5 mpaka 7 mpaka 6 tusome, nasema hivi: ulimi nao ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna mambo makuu. Fikirini jinsi moto mdogo unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa. Ulimi pia ni kama moto. Ulimi ni ulimwengu wa uovu, kati ya uovu kama kati ya viungo vyetu. Huchafua mtu nafsi nzima na kuwasha moto maisha yake yote, nao ulimi huwashwa moto wa kuzimu. Amen. Bwana turumie sana. Maandiko nasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna majivuno makubwa. Ule mtu mwenye ana HEKIMA samahani sana, nilikuwa naugua, ndio maana unaona kwamba nilikuwa si post, lakini sasa naanza kusikia vizuri kidogo. Maandiko nasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini majivuno yake ni makubwa. Inajivuna majivuno makubwa sana. Inajivuna hata maneno yenye haiko. Kwa maana mtu hana HEKIMA, hajui kujicontrol, anajivuna, anasema vyenye habiko, vyenye hana, anajivuna mimi, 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 kwa sababu hajui kujizuia, anatawalia, deja ashatawaliwa na nani? Na shetani na majivuno, na hana HEKIMA, hajui kujizuia. Bwana turumie sana. Na maandiko nasema ya kwamba fikirini jinsi moto mdogo unaweza kuteketeza msitu mkubwa. Hiyo ni ulimi. Mpendwa, kama hujui kuzuia ulimi wako, utaharibu uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na watu, utachafua. Bwana turumie sana. Utaharibu hata community, yani community yako mahali ulipo, utakuwa mtu mwenye kabisa, utapoteza mpaka na heshima kwa sababu haujui kuzuia ulimi wako. Jua kuwa mtu wa HEKIMA, jua kuzuia maneno yanatoka mkinywa chako, maana ukisha kuyatoa hautayarudisha tena. Ndipo unakuta wengine alishasema hana tena kisa kurudisha, anaanza kukana, sikusema mie, sikusema hivyo, na roho yake dhamiri zake zinamshtaki alisema. Bwana kurumie mpendwa. Uongo inaanza kutoka, maneno ya kusema uongo, kusingizia wengine, mambo mengi. Maana maandiko nasema ulimi unajivuna majivuno makubwa. Mpendwa, ndio mtu anakutana mkominoto akimuona anasema fulana nakuja, msiongee, Anakuja. Unaona kisi umekuwa mtu mwenye, yani si mwaminifu, watu wanakuona mtu mwingine, yani hawakufurahie, hauna ushirika mzuri na watu kwa sababu tu ya ulimi. Mpendwa, jua kujizuia. Yanayoingia yachafue mtu, yanayotoka yanachafua mtu, na uwezo ukayarudisha. Bwana turumie sana. Unaona ndugu yako pengine kwa sababu ya kosa HEKIMA, sijue shetani na kuingia, una mchafua, una msingizia, unasema, unafanya nini, baadaye unaenda kutambua kwamba mambo ulifanya ni mbaya, pengine yamemufikia, na unaanza kushindwa jinsi ya kuweza hata kumkaribia, mwambie ndugu, nisamee, nilikukosea, nilisema uongo. Maana kufanya dhambi ni nyepesi, lakini kutubu, ukutane mtu ulikosea hivi, mwambie nisamee, nilikusengenya, ni vigumu, na ndio utakosesha watu wengi mbingu. Unaanza kujiuliza mpaka peke unasikia aibu, lakini haujui la kufanya tena. Ni kama unaweza, unajua kuchafulia mtu jina ama kusema maneno ya uongo juu ya ndugu yako ni kuua. Maana wakati huyu mtu anasikia ile maneno, unaua nafsi yake. Wewe na muuaji mwenyewe alikamata kakata mtu kichwa, hakuna tofauti. Maana maandiko nasema hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Mwenzako anaposikia ile maneno anaumia, unaua nafsi yake. We na muuaji hakuna tofauti. Mpendwa, zuia ulimi wako, yanayotoka ndio yanaharibu, ndio yanachafua, lakini yanayoingia hayakuchafue. Kwa hiyo ukinyamaza kwa kimya, hautachafua, hautaua. Bwana turumie sana. Tena kuonyesha mfano. Unaona kuku, ukichukua kuku unamtoa manyoya yote, kisha unamuacha hiyo kuku amekaa, hata yeye mwenyewe atakuwa anasikia aibu, anakimbia kwa kupita, kwa sababu ye hajielewi, anasikia kuna amepoteza kabisa ile kuwa kuku haenezi. Na ukiambiwa uchukue ile kuku urudishe ile manyoya yote kwa ule kuku, unaweza kweli? Hauwezi. Ni hivyo mtu mwenyewe anachafua mwenzake, anamnenea maneno ya uongo, anaua nafsi yake, ni muuaji. Jambo la pili, anamvika uchi. Kama hiyo kuku umetoa manyoya, je, ukiambiwa urudishe ile manyoya kwa hiyo kuku, vile hauwezi kuweza, na ni vile ni vigumu kuweza kurudisha ile maneno yote ambayo umesema kwa community, umeongea, umeongea, umechafulia mtu jina, na hautaweza kurudisha ile maneno yote. Na mpendwa, sikia nikwambie, maandiko hapa inasema ya kwamba mstari wa 6, ulimi pia ni kama moto, ulimi ni ulimwengu wa uovu. Ulimi ni ulimwengu wa uovu, ulimwengu wa uovu. Bwana turumie sana. Ulimi, ulimwengu wa uovu. Kwa nini mpendwa unakubali kutawaliwa na ulimi? Unatawaliwa na ulimwengu wa uovu na unasema mimi ni msafiri wa kwenda mbingu. Mbingu ya nani utaingia na ule ulimwengu wa uovu? Haujui kujizuia, umejipeleka katika ulimwengu wa uovu kama vile maandiko nasema. Kati ya viungo vyetu humchafua mtu nafsi nzima na kuwasha moto maisha yake yote. Bwana turumie sana. Kati ya viungo vyetu ulimi huchafua nafsi nzima, unakuchafua nafsi nzima ulimi. Mpendwa, mwambie Bwana akusamehe. Kama ulimi ulisha kuchafua, kama ulimi isha kuharibia, kama ulimi ishachafua nafsi yako, hauna tena uhusiano na Mungu, unaweza kujidhania kwamba unasimama na kumbe ulishaanguka juu tu ya ulimi yako, maana unatoka ndani yanabomoa wengine, ya hayajengi. Bwana akuhurumie mpendwa, mwambie Bwana akusamehe siku ya leo. Na kama kuna mtu unajua ulimkosea ukamuumiza kwa ajili ya ulimi wako, mkaribie, mwambie Mungu akusamehe, mwambie naye akusamehe, na atakusamehe na mtahimizana kwa safari ya kwenda mbingu. Ndio maana kubidi kuwa na HEKIMA, ujue kuzuia ulimi wako. Nao ulimi huwashwa moto wa kuzimu. Ulimi unawasha moto wa kuzimu, ule wa jehanamu. Si mimi nasema, ni maandiko. Yakobo sura 3 mstari wa 5 mpaka 7. Bwana turumie sana. Ulimi unawasha moto wa kuzimu. Ulimi, kama haujua kuzuia ulimi wako, haujue kuzuia hasira yako, haujue kujizuia en general, in general, haujue kujizuia, mpendwa, kuna hasara katika maisha yako.
Mwambie Bwana, siku leo nisamehe, sijue kujizuia. Ulimi wangu unanena ovyo, napokasirika nanena ovyo. Ulimi wangu unajaa majivuno makuu kama vile maandiko nasema. Ulimi wangu unachoma msitu mzima. Ulimi wangu unawasha moto wa kuzimu. Je, unawasha moto wa kuzimu na ulimi wako? Haujui kuzuia ulimi wako? Mpendwa, usikose mbingu juu ya ulimi. Lakini maandiko nasema ni kiungo kidogo, lakini una majivuno makubwa. Unawasha moto wa kuzimu. Bwana akuhurumie mpendwa. Mwambie Bwana akusamee, akuumbie moyo mpya, moyo wenye kupondeka, mwenye kujaa utulivu, mwenye kujaa amani, furaha, upendo, uvumilivu, rehema, kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana atakusamehe na atakaa ndani yako, atakupatia hekima ujue kujizuia. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue kujizuia, na unapojua kujizuia utaishi na watu kwa amani, utafanya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimi wako utakuwa kushuhudia Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakuwa kushuhudia Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuliko peleke maneno ile ya moto ya kuzimu, kuliko peleke maneno ya majivuno makubwa, kuliko kwa ile ulimi yako kwa ile moto ya kuchoma msitu mzima, iwe moto ya kuleta habari njema kwa mataifa yote. Haleluya. Iwe ulimi yako itumie kwa kuhubiri Injili, watu waokoke, watu waje kwa Yesu na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hii ulimi ulipewa imsifu Mungu, imtukuze Mungu, si ya kutoa maneno machafu. Maandiko nasema maneno machafu yasitoke vinywani mwetu. Wengine wanaitumia kuna maneno ya muzaa machafu ya aibu. Wengine ni Wakristo lakini maneno yanatoka hapa machafu ya aibu. Mkristo wewe si mtu wa kusema maneno ya aibu. Maneno yako ni ya baraka, ya amani, ya kujenga, ya kufariji wengine, ya kuhubiri Injili, watu waokoke waje kwa Yesu. Una mengi ya kusema mpendwa, mazuri ya amani, ya baraka, ya kujenga wengine. Na unaposema watu wanabarikiwa. Haleluya. Unaposema watu wanatiwa nguvu, wanatiwa moyo. Bwana akubariki siku ya leo. Bwana akupatie hekima, uweze kontrole hasira yako, uweze kontrole ulimi yako, maana hasira inaendana na ulimi. Bwana akuhurumie mpendwa, na acha tuombe Mungu. Mwambie Bwana nisamee, siku na hekima, sikujua kujikontrol, kujizuia, nimeacha hasira ikanitawala na ulimi wangu ukawa ulimi ambao ukawa moto, ukajivuna majivuno makubwa, ukachoma community, ukachoma roho za watu wengine, ukaua roho za watu wengine. Lakini leo naja kwako nisamee. Na kama kuna mtu unajua ulimkosea mpendwa, mwambie Bwana akusamee, mkaribu yule mtu mwambie msamaha. Maisha ni mafupi mpendwa, hatupashi kuwa na mashida na wengine. Tafuta amani na watu wote, kama vile maandiko nasema tujue kuishi na amani na watu wote, na Bwana atakaa ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akubariki. Amena. Acha tuombe Mungu. Kama Mungu wewe unanisikiliza, mwambie Bwana akusamee mahali pote ambapo hasira ilikutawala, mwambie Bwana akufungue mahali pote hasira ilikutawala, ukanena maneno mengi ya kujisifu kama vile maandiko nasema ya uongo, ukaua mwingine kwa ajili ya maneno ya kumsemea uongo, kwa ajili ya kumchafua. Mwambie Bwana akusamee siku ya leo, maana mbingu hautaingia usipotubu haya yote. Na kisha mwambie Bwana akusamee. Ikiwa ulimi wako umekuwa ule moto wa kuzimu, imagine ulimi umekuwa moto ya kuzimu, mwambie Bwana unisamee, ulimi wangu umekuwa moto ya kuzimu. Ni kiungo Mungu alikupatia kia kumsifu Mungu, kia kuhubiri Injili watu waokoke. Una mengi ya kueleza mpendwa. Ukiangalia maandiko matakatifu tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni mengi. Haleluya. Ukikutana watu ni mengi unaweza kueleza maisha yako yote na hutayamalizaka. Amena. Isiwe maneno wakati uko unakutana watu ni kuongelea wengine, ni kuongelea wengine, utakosa mbingu mpendwa. Na kutakia siku moja tukutane katika ufalme wa mbinguni. Na mimi ni ombi langu na ni ombi nakuombea, tupige vita vizuri, tulinde imani yetu, tuwe watu wa kujizuia, maneno yetu yawe yametiwa munyu, yawe maneno ya kujenga, yawe chumvi. Haleluya. Yawe chumvi ya kukolezea wengine, yawe chumvi, yawe nuru kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maandiko yanasema sisi ni nuru. Amena. Maneno yetu yawe chumvi matamu, Ya kufariji wengine, matamu ya kujenga wengine, isiwe moto ya kuzimu. Bwana akuhurumie. Acha tuombe Mungu, mwambie Bwana akusamee, mwambie Bwana akuhurumie. Usikose mbingu juu ya kutokujizuia, juu ya kukosa HEKIMA, juu ya kuchafua wengine, juu ya maneno yasiyofaa. Mwambie Bwana siku ya leo, naomba niumsamee, uniumbie moyo mpya wenye kupondeka mbele zako, ulimi wangu utakase, iwe ulimi wa kujenga na kubariki wengine, iwe ulimi wa kusifu na kuhubiri Injili. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinulia ndugu anayenisikiliza siku ya leo. Bwana, naomba uweze ukamsamehe, uweze ukamtakasa na kumuosha kwa kukosa HEKIMA kwake. Ameumiza wengi, amechoma roho za watu wengi. Bwana, umsamehe na kumhurumia. Na huyo ambaye ametawaliwa na hasira na imeonekana ni hasira ya ukoo, Bwana ondoka mfungue. Maana maandiko nasema ya kwamba ulikuja kutafuta kilichopotea, haukuja kwa ajili ya wenye haki. Acha siku leo ukamtembelee, ukamfungue katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake, ukachome mapepo ya kifamilia ya hasira, imwondokee katika jina la Yesu. Deliverance totale ya maisha yake Mungu, umuumbe upya, umuondolee utu wa kale, utawale mawazo yake, masemi na matendo yake, ulimi wake Bwana uweze ukautawala, maneno ya kinywa chake yao maneno ya kujenga, yao maneno ya kufariji, yao maneno ya kupeleka injili, yao maneno ya kuimba sifa zako, bali si maneno ya kubomoa wengine na kubomoa maisha ya wengine na kuvunja imani za wengine, bali ya maneno yametiwa munyu, maneno ya kujenga katika jina la Yesu Kristo. Bwana umsamehe na kumfanya umba upya, awe kiumbe kipya, ya kale yapite, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi. Bwana, naomba na kuamini. Amen, amen. Na wewe ambao hujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kila siku sitakosa ile neno, maana najua kwamba Yesu anakuita, tena Yesu anakupenda. Alikufa msalabani kwa ajili ya wote, ili kwamba yote atakayeamini kwamba ni mwana wa Mungu na kumpokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ataokolewa. Rudilia maneno pamoja na mimi. Kama kuna mahali pote ambapo katika dhambi, Bwana anakuja kusamehe ukimkubali tu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, nimekukosea, nimekosea watu ambao uliwaumba pia, lakini siku ya leo ninaomba unisamehe. Nimekukubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandika katika kitabu cha uzima. Naomba na kuamini. Amen. Bwana kubariki. Amen. Amen.